Many businesses have now been affected by or vandalized. Last night, there were 23 businesses that were looted. And I think that if you drive through downtown LA, the graffiti is everywhere and has caused significant damages to businesses and a number of properties. So my message to you is, if you do not live or work in downtown LA, avoid the area. Law enforcement will arrest individuals who break the curfew, and you will be prosecuted.
Amri ya kutotoka nje usiku imetangazwa huko Los Angeles nchini Marekani, huku maafisa wa mji huo wakipambana kuyadhibiti maandamano ambayo rais wa Marekani Donald Trump alidai kuwa ni uvamizi unaofanywa na adui wa kigeni. Matukio ya uporaji na uharibifu yamekikumba kitovu hicho cha jiji hilo la pili kwa ukubwa nchini Marekani, huku maandamano hayo ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa ya amani kuhusu kukamatwa kwa wahamiaji yakigeuka kuwa vurugu nyakati za usiku. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari nchini Marekani, Meya Karen Bass aliwaambia waandishi wa habari ya kuwa amechukua hatua hiyo ili kuzuia uharibifu na uporaji. Mitaa katikati ya mji wa Los Angeles itafungwa kuanzia saa 2 usiku hadi saa 12 asubuhi. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa aliyotoa Meya Karen Bass usiku. Hata hivyo, jeshi la polisi limebainisha kwamba zaidi ya watu 500 wamekamatwa tangu maandamano hayo yalipoanza mwishoni mwa wiki. Maandamano hayo pia yameshuhudiwa katika miji mingine ya Marekani kama vile New York, Atlanta, Chicago na San Francisco. Awali Trump aliamuru askari 4,000 wa ulinzi wa taifa kwenda Los Angeles pamoja na wanajeshi 700 wa kitengo maalum katika kile ambacho amedai ni hatua ya lazima ya kuchukua udhibiti licha ya polisi wa eneo hilo kusisitiza kwamba wanaweza kushughulikia hali ilivyo. Hapa na kupitisha kujionea namna video na picha wakati zoezi la kukamata wahamiaji hao likiendelea na wale wote ambao waliopo mitaani. Mimi natumika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.